Na nyinyi magifta yenye mnakujaka kwangu na machai. Surely. Unakuja unaniambia ati mimi nilikuwa mtu wa tisa, nilikuwa namtumia ngiri 100, nataka tuweke hiyo chai. Onadogea shilingi 20. Onadogea 20. Unataka mimi nikutagasie ni kama kwangu ndio kuna divorce. Kwangu ndio divorce. It's my Tondu makinyitana ndimenyaga sasa niko na kesi mingi za divorce kama nne. Kuna watu karibu wanne wameanikwa, siwezi waanika though. Siwezi waanika, sitakagi kuleta chai nikiwa mtu wa kwanza. Nakwambia kama sio virusi hata mimi ningekuwa na drive. Dada Sara anapewa 1 million. Sijui kama anapewa Facebook ama TikTok. Lakini kuna mtu ashanitumia ngiri 50. We. Queen Jabeli alitutumianga ngiri 50. Lakini honestly hizo ndio maombi zangu. Ama munipagie twende nini? Kule watu wanaendaga maombi. Kule Mount K. Eh? Twende wapi? Mount ile Nakuru, Heaven's Gate. Todo ni drakimaka ado maroka ila watu wanakuja juzi wanapata, na mimi nakwambia saa ingine hata hizi virusi zinaniweka mahali pabaya. Kama sio virusi hata mimi ningekuwa na drive. Nakwambia kama sio virusi hata mimi ningekuwa na drive. Si ni kujituma. Tuashe na nani? Wacha na chai ama tuende Subukia Shrine. Huko kuna nyota. Ni wapi kuna nyota? Heaven's Gate nimesikia kuna nyota sana. Nikukwena jata. Nyota iko wapi? Fienti na Thika. Thika kuna dhambi mingi. Sasa Thika nimeshikana na Juja, Sodomu na Gomora. Thika ndinyitanite na Juja. Watu wanakaa wakijigisha maskulu driver na mwiko. Guys, tafuteni, niambieni mahali kuna nyota msuri na nyota ya Amerika. You know? Ya Amerika hata mimi na huko. Yana huko kaini gate gituraga nginyuaga cai wene. Mimi kazi yangu ni kutangaza wale watu wanapata. Kazi yangu ni kutangaza nani alinunua gari na nani niki data gata cia tise ni umuthi. Nani alifanya nini? Nani alitumiwa? Nani alitumiwa? Kazi yangu ni kutangaza na kuletewa chai na nyinyi magifta yenye mnakujaka kwangu na machai. Surely unakuja unaniambia ati mimi nilikuwa mtu wa tisa, nilikuwa namtumia ngiri 100, nataka tuweke hiyo chai. Onadogea shilingi 20. Onadogea 20. Unataka mimi nikutagasie ni kama kwangu ndio kuna divorce. Kwangu ndio divorce. It's my Todo makinyitana ndimenyaga sasa niko na kesi mingi za divorce kama nne. Kuna watu karibu wanne wameanikwa, siwezi waanika though. Siwezi waanika, sitakagi kuleta chai nikiwa mtu wa kwanza. Sitakagi kuleta chai nikiwa uta drive soon. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Akigithaiga mambo. Uta drive soon. Nataka kusaidia watu 10 na kazi. Hawa wajai, hawa watu wako wangapi kwani? Nimeblock wengi. Block huyo. Block shidwe. Ya kuigisha wanaume box na kumute kwa sababu mnaandikaga sana, hata kama ni mimi nasemaga kazi ni kazi, lakini hata kama ni kuuza huwezi shida ukikanyaga kanyaga customers. Ukiwaambia once ama unalipia advertisement, pia si tutakosana. Maana anatangaza kwa services zake kwa comment zangu na hata amlipi advertisement. What am I doing here? Kwani mimi nakujaga hapa kufanya nini? Maana nakuja ku advertise. Inherit Chrissy. Chrissy ako na pesa. Chrissy ako na pesa. Msimwambie niko na virusi kwanza, ule asikii Kiswahili. Msiende kumwambia niko na virusi. Nitaanza kwanza huyo mimi nitamtumia. Si already mko nayo. So hata nikimtumia hamtashtuka, si ndio? Si already mko nayo, bidi najua ataanika, lakini acha nimtumie anipe ngiri 20. Okay? Onako ni ngiri 30.
Kuna mama ako hapa, sijui kama anatumia nini ama anatumia mapua. Mam, unafanya kazi ya posta? Kuna mama anajaribu kuandika, sijui anaitwa Tiff nani? Sijui Tiff amevaa maruni. Tiff Timi. Unafanya kazi ya posta? Ama wewe ni receptionist? Unajua kuna sababu ya Mungu anapatiaga watu wengine kazi zingine. Unapatiwa kazi ya kufanya kazi kwa M-Pesa. Juu ya hii tabia. Muhanaga iritwa M-Pesa. Why? Eh? Kairitu. Singine hata sijui ni nini. Unasukuka why you copy pasting? Ukiniambia wapi kuna waka moto nimedu, una copy paste ya nani? Hela yako inatuma utoke kwenye umetoka, umetumwa. Umetumwa ukuje utusumbue. Ama umeona si hatuna kitu tunafanya. Mimi niko hapa naambia watu wanilipie hapa advertisement nipate uga, wewe uko hapa ukitufatafa hapa, ukipatapata. Koma, koma, koma. Ni hivyo. Oh. Amesema ni hivyo. MCA mambo guy. Nini ndaragia na Gachagua ira. Ndio huyu. Ndio huyu, mimi hata sikii kama MCA. Jana nilipigiwa na mtu mwingine wa Amerika akaniambia from today henceforth uanze kujibeba kama MCA. Sasa shughuli miaka 3. Miaka 3, can you imagine miaka 3 nianze kuongelesha kizungu? Si wagoje goje nita announce huko 2022. Hey, tatu ni mingi. Ati Githaiga from tomorrow hatutaki chai. We want to hear only good good topics. We want to hear constructive topics on your live stream. We want to hear ni kwe ule nani? Wale watu ya Twitter wanakaga kama wanakuwa wazimu. Unajua hao watu ya nini mnaonaga? Hawa watu wa siasa, hata kama unapigana na Kasugu, kama ule mwingine tuna ule mnono anaitwa nani? Ule anashika shika Gaitho. Kuru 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 kila siku kila siku. Ati ndio mnishague MCA. Hapana. Tugoje 2022 nitawaonyesha venye tutafanya. Tutashukuana kwa live moja. Si kuna siku IEBC watasema wana exchange kura. Twende tukachukue kura sasa mahali moja. Tutaangalia ni wapi, tutaangalia ni ward gani iko na kura kidogo. Twende huko tukashaguane kura sisi wote. Tushaguane kura 2027. Twende tukashaguane kura sisi wote huko tukashukue kura. Kura kama 4,000. Alafu 2027 tushague. Tushague Githaiga MCA, si nimeingia. Mnajua kuna MCA wanachaguliwa na kura 4000. Hebu niambie tukienda huko na kura zetu tuweke 5000, tuongezee new voters. Nani atakukataza? Tuongezee 5000 new voters. Basi. Basi. Sisi hao siku yetu ya kura laini ni yetu. Tufuge tuingie. Si bora niko kwa MCA hata kama ni Marsabit, hata kama ni wapi, ni magatukania. Tutaenda tu tunaingia. Hua. Hua. Hata tutafanya campaign, tutafanya campaign hapa TikTok. Hapa TikTok. Unaona venye kuna watu wengi, watu wa timu tapa, sio siku nani, tushukwane wote tukaende mahali pamoja, tuchukue kura sisi wote. Tupeane 2 weeks, kila mtu akuwe na kura ya huko. Kura, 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 kura. Alafu tufanye campaign. Tufanye campaign hapa TikTok. Siku ya kura. Tik tik, tik tik, tik tik, tik tik, tik tik. Samuel Githaiga MCA, MCA. Makama katamedha. Lakini si saizi ati nianze kunini, ati saizi tuanze kuongea kizungu. Tuanze kuongea kizungu saa hii hapana. Hatuwezi anza kuongea kizungu saa hii surely. It is so many months to come. So many months. Alafu mnaweza anza kuniita MCA, nyota ipotee. Watu ya Amerika wadhani niko na pesa. Ndire kindu. Ndire kindu. Mnaweza anza kuniita mheshi. Mnaonaga kama ule Masaki. Masaki hakuwa na kitu. Lakini alikujaga akaitwa Muheshi. Muheshi. Watu ya Nyako walikuwaga hapa wakimwambia up. Up unga. Sijui nini. Na si MCA hata si MP. Ni mtu tu huko anasimamia Youth League ya UDA. Anasimamia youth. Alafu ndio huyo mlikuwa mnamuita Muheshi. Kuitwa Muheshi it comes with expectation. Alirusa rayoni moja akakoma. Guys, mimi sitaki kuitwa Muheshi. We, ndile kido.
Mtatuma watu waanze kuniambia Githaiga unga. Unajua tunakushagua. We. We. Sitaki. Posh Babe. MC Kawira na yeye ni MC wa Mathare. Kawira anasimama Mathare. Mimi nasimama. Frapa anasimama. Kaiga Soso anasimama. Tulisema watu wasimame ma MCA. Lady Jacqueline anasimama. Kapunye sijui kama atapata baka visa ya kukuja. Si Kapunye alisema anakuja Kenya. Tumefika baka January hajakuja. Hey, huyo mama. Hey. Kapunye nakwambia haezi kuja. Ucio angĩũka no arehirwo ni Trump. Labda aletwe na Trump, hii wanaletwa kwa ndege kama wamefugwa. No ekirwo ũguo, otherwise hawezi kuja, yeye ni wa huko. Si kama hawa makina Steve Nice, male manakuja tu, manakuja, manaenda, manakuja, si hivyo. Kapunye anatorokanaga, anakaga huka town, monaga kanju makora. Na anasema anasimama woman rep. Woman rep anatoroka kanju huko America. You know? Nitumie kakitu Githaiga igua ngoma ni mwambia. Mumeanza sasa, nidi naki. Kwanza leo kuna kwani Amerika walienda wakaenda kabisa. Leo hata sioni mtu hata mmoja ananiambiako Githaiga niekeko namba. Enyewe watu wa Kenya mna boingi. Sasa ingine watu wanamnesa boeka. Hii economy. Yaani Amerika walienda. Yaani Githaiga focus haki. Sasa na niambie ni focus kwani ninacheza games. We are having fun. Oh, ni focus na siasa. Ah, hiyo maneno itafika hiyo time. It's never that serious. It's never that serious. We have very many people. We can serve very differently in our country. Yeah? We can serve very different in different platforms. Sio lazima siasa, although ni kitu ambayo ninaweza fanya, okay? We are in the same league sasa without America. Hii America wako wapi? America wangekuwa hapo ungesikia nani sana nani wa America angeanzia hiyo conversation. Ungesikia Githaiga. Githaiga mungeuliza mambo ya IEBC, si aliulizwa na nyinyi ni nini baya? Hiyo ilikuwa mkutano ya diaspora. Mkutano ya jana ilikuwa ya diaspora. Gachagua alisema atakuja tena. Atakuja kwa mkutano yenyu. Watu ya diaspora hawana masida mingi, hawana sida ya ABC. Watu ya diaspora wanataka barabara iwekwe, watu ya wheelchair waweze kutembelea. Watu ya diaspora wanataka watu ambao wako na ulemavu wapate wheelchair kwa bei nafuu. Watu wa diaspora wanataka masomo sijui kuwe free, sijui. Hizo ni mashida ya diaspora. Walikuwa wanapeana mashida yao. Hao hawajui mambo ya ABC. Sisi na ABC yetu tulikuwa tunakuja baadaye, na pia aliongelelea mambo ya ABC na akasema atapaga siku akuje. Atapaga siku moja akuje aongelelee watu yote mashida yetu aseme, na hata si atutatulie mashida. Gachagua akuje kututatulia mashida TikTok, anakuja kutupea majibu ya maswali because national leader anakuja ako na national insight. Ako na national insight. Okay? Anakuja kututatulia maneno. Gen Z wako na maswali. Tuko na maswali mingi ya masecurity. Tuko na maswali mingi ya vitu mingi, anatusaidia. Anataka atujibu maswali hiyo. Otherwise mkisema ati atufanye una ati sijui kwenyu hakuna barabara, abia MP wenyu hakuna barabara. Yeye hapana, hapana president. Hapana, yeye anakuja kutusikiza na ajibu maswali yetu. Tunamuuliza vijana wetu wako wapi? Jani! Aki Jani, that is my first money gun. Aki Jani kumekauka, Mungu wangu. Jani kumekauka. Yo! Australia na UK na Canada. Yaani mliona Amerika mameenda na nyinyi mkaenda nyote na Germany. Nyinyi na nyinyi mnakaa wale watu wanakuaga kwa mataga. Wanaambiaga mjane, tuko pamoja na nyinyi. Tuko pamoja na nyinyi siku zote. Wakati mataga ikiisha tuko pamoja na nyinyi. Mataga ikiisha manatoroka. Leo ule Amerika walienda. Mnakumbuka venye huku tulikuwaga tumenini tumeshoshana huku na watu Australia na Britain. Tukisema Team Britain, Team Australia, Team UK, waliniashiria. Ah! Pretty woman, afadhali. Afadhali.
Sasa si tumeona tuko na hako, tumeona huyu Amerika walienda nayo, hao wengine wote makafuata makatuasha. Huyo. Thank you so much, Pretty Woman. That is the biggest gift I've gotten today. So far so good. Hey, and it is in a span of 2 minutes. Thank you, Johnny. Thank you so much, Pretty Woman. Ha. Huku masida ziko pia. Masida ziko wapi? Masida ziko Amerika. You don't call them masida. Compared na zenye ziko Kenya, sa Amerika hamazitwi mashida. Eh. Ndũngĩta ma Amerika mathĩna. Mashida yenyu ni gani? Mashida yenyu ni gani? Snow. Ni snow. Kana ni marĩkũ? Unajua nilikuwa nasikia maki we baridi. Baridi, depression, TikTok trend huyuko Amerika. Wacha watu wa Amerika wajiongelee. Wewe ni blogger, wewe tubaki hapa. Wewe ni blogger yetu. Wewe hapana Amerika. Eh? Leo sino wina pesa gũkĩigua ũrugarĩ. You people, do you know money? Money feels, money ina cut everything. Wina pesa snow utasikia joto. Hmm? Githaiga kuna pasta naomba mabati hapo juu. Sasa mabati ya mimi si hapana hardware. Mnaniandikiaga makomenti zingine. Sasa mimi hapana hardware. Kanaruga atia. Kama hamjona hiyo comment. Unajua guys, it's good. Watu wanapeleka mavitu mahali, kila mahali, mahitaji mahali inafaa. Mahitaji mahali inafaa. Haya, mabati it is a hardware. Ukitaka chai kuja kwa Githaiga. Ukitaka kitu kingine enda kwa mwingine hivyo. Ah? Ukitaka kinembe enda kwa Cindy. Kila mahali, kila mahali it has. Everywhere it has. Everywhere there is everywhere for everything. Tuache kukua watu ambao tunashaganya shaganya. Hata huyo pastor, hata Mungu anashangaa. Umeenda kwa maraya. Todo alili umekuja kwa shoga, maraya, unaomba mabati. Hiyo maombi itafika. Ona mahoya macio ni magakinya, sengine hata mnaibishaga Mungu. Mnaibishaga Mungu. Kwani wewe you unajua ni mshono wa Ngai thimu. Unajua mnafanyaga vitu vingine si nini. You know hai Githaiga hai. Mimi nawaambia ukweli. Leo mume na kuni moka kwa maraya. Hakuna kitu kingine tunaongea hapa. Tunaongea mambo ya ukitaka kinembe itisha Cindy. Alafu unasikia mtu anataka mabati ya kanisa. Surely. Surely. Unajua mnaweza nishikanisha nyinyi na Mungu. Mnaweza tuma nikasirikiwe bure. Thank you, Pretty Woman. Mnaweza tuma nikasirikiwe na bigu. Sasa ukitoka hata kwa Ndegwa, enda hata kwa Ndegwa. Kwa Ndegwa at least. Mimi mutikanyitithani inyuĩ. Washageni hii maneno mingi. Na masha kushinda mkiaibisa huu Mungu. Ah. Mamerudi. Ni mtu ananipigia. Leta namba niweke namba ya mziga. Unaona sasa huyu anaitisha ya mziga kundu kuragurwo njohi. Kundu kuragurwo njohi. Nyinyi mnataka mabati, mabati ya kanisa. Mnataka maraya wanunulie mabati ya kanisa. Waumini wa hiyo kanisa pia mnafaa mkuwe serious. Manafaa mkuwe serious. Hata heri mngeniambia Githaiga, si tuunganishe na MC Chris na aliko onacho ni akikuhoya. Tina uru, si ubaya, lakini honestly. Ah. Githaiga niko na kaswende, kuna hospitali iko town inatibugu kaswende, lakini by the way acheni niwaambie. Watu wengi sana na si niko serious. So many people mnakujaga inbox yangu mko na kaswende, mko na nini, mko na nini, mko na UTI. Kuna mahali, kuna nini ita what ya? Kuna hospitali ya kaswende. Inaitwa hiyo hospitali iko town. Ita what ya? Huko ukienda na kaswende aina yoyote inatibiwa na ni ya Kajo. Watu wengi hawajui ni maraya, maraya wanajua sana hiyo hospitali. Watu wengi hawajuagi, lakini mtu ako na kaswende lazima ashaienda kasino.
Unaona venye kaswende zimejaa. Unaona leo kwenda kaswende? Unaona? Hiyo ni hospitali inatibu kaswende. Unaona venye watu wanajua? Niambieni nyinyi ni madaktari ama manasi. Niambieni nyinyi ni manasi. Eh? Kube mamejaa gonoria. Hey, kumbe mshadungwa zile shindano, zile msito msito zinakaa za ng'ombe. Wacheni niwaambie, kila mwezi unadungwa shindano ingine ya STI, na shindano ya STI ni gumu. My God, ushaidungwa? Mshaidungwa shindano ya gonoria? Mshaidungwa gonoria? Uri wathecwo? Mundu athecagwo na kũgũrũ gũkahanda. Mtu anakaa chini na matako moja for 3 hours. Mshaiona? Ndi shwa. Ugathecwo ukaigua wega. Kasino sio kwa gozi. Kuna wale wanajua kwa gozi, lakini mimi sijauliza kasino ikiwa kwa gozi. Nimeuliza mnajua kasino ikiwa kwa Kaswende. Watu wengi sijauliza hata jina, nimeuliza mnajua hospitali ya Kaswende. Watu wakasema kasino, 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 kasino. That means watu wa gozi mrelax. Bado watu wa Kaswende wamerepresent. Watu wa Kaswende wamerepresent. Ushaidungwa, si ndio? Mabwana senyu wamevaa, wamejaa makaswende. Mnadhani kwa nini pia hawa watu? Mnajua you people don't live in denial. Msikae in denial. Mretu atia. Oh. Huku kote mnapatiwa mimba East Left Center. Kama mna kabla upate mimba ushapata ka UTI mara mbili. Mpaka mkienda mataga muihuritie ciothe nyinyi wote makonayo. Makonayo. Give us your life story. Give me a lion. Give me a lion, I give you my life story. The coach wa life story. Hawa watu wa life story na watu wa nini? Wa itakuwa on compound. Sio on compound, home tour. Ni nini inakuwaga baya na nyinyi? Mnaandikaga kitabu. Ati give us life story. Leo nyambieko. Am I dead? Is it obituary? Ukitaka life story yangu itasomwa nikikufa. Yogoka mathiko. Kũrua. Githaiga aruire mwaka fulani thibitarĩ-inĩ wa Mwerũ kiriniki aruithirio nĩ mũndũ wĩtagwo Mathenge. Kũgimara. Mũtigairĩ agimarire yo. Hizo maswali mnaulizaga ya life story, ngojeni kwa obituary. Itaandikwa huko. Itaandikwa kwa obituary. Ladies and gentlemen, leo nimefurahia kukaa na nyinyi hapa. Nimekaa how long? 1 hour. Don't give up River Road Town. Ati? Kuna River Road wale watu wako na kaswende na hiyo hospitali ni ya Kanju na nimewaambia guys ni free. Endeni town. Tafuteni mahali kunaitwa casino, mtaweza kusaidika. Kama unaona kama uko na vitu ambazo hazieleweki. Manini manini, matu maende town. Waende huko wakatasaidike. Wakasaidike huko. Ya? Watu waende wakasaidike. Una voice ya upasta. Nyinyi mnaanza kunishikanisha na biguni. Mnaanza kunishikanisha na biguni. Mnaanza kunishika. Mimi sitaki maneno mingi guys. Ndikwe maũndũ maingĩ. I don't want many things. Okay? Guys, kwaherini, kwaherini. Mimi nawapenda sana. Pretty woman, thank you. Kademu, thank you. Thank you everybody. Unataka house girl. We nikome. Haya guys, ladies and gentlemen, wacheni mimi nishuke niende. Niende sasa nikokote chai. Dada Sara ni ahero milioni ama nimeshelewa? Ashapewa 1 million. Dada Sara anapewa 1 million. Sijui kama anapewa Facebook ama TikTok. I love you brother. Thank you, I love you too. Na Pretty Woman mwache kutuashiria, mwache kutuasha hivyo, mkujage mnatusalimia once in a while. Pretty Woman, kwani ni Kawira tu ndio mtoto? Hata sisi si ni watoto Pretty Woman. Hata mimi naendaga makeup. Ona madefu na naenda birthday. Pretty Woman ona madefu. Ekidea alie. Unajua huyu ndo analipiaga nani Kawira Makeup. Wacha nijiongelee. Pretty woman, hi. Pretty woman. Oi, Kadhi. Kadhi. Leo hata sioni mtu wa kutoanisha huku. Siwaoni hata hawanisalimii. Watu hata watu ya Amerika hawanisalimii nisiwatoanishe. Ndegwa, Ndegwa mabu. Ndegwa. Today we are seeing your kasusu. Today tunaona kasusu. Pretty woman, ona fanya nakaa kiuye. My ona kiuye. Auntie, hata mimi nafanyaga ka makeup. Nisiende kuaibika Filarosa Kempinski. Unajua Kempinski kuna right. Na tunaenda na akina Ndegwa. Sasa hata mimi nataka niende nikiwa at least makeup akina Ndegwa wametengeneza madredi, wameshachora huku kuna kaa sigisagi, washatengeneza huku madefu, mimi ndio huyu. You know. Simu nitetee hapa kwa Pretty Woman guys. Dingoli, welcome. Jerry, thank you. Suti. Sasa suti hata suti we, guys, kuna vitu zingine zinanishidaga. Unajua kuna siku nilinunuliwa suti. Nilitumiwa I think 10,000 ya kwenda kununua suti ya kwenda kwa kina Otuma. Nikashindwa kwa kununua. Nilishangaa nitaenda kununua wapi? Suti igura huko. Si suti hizi zinanunuliwa kwa barabara. Zile suti zenye akina Ndegwa wanafaaga zile zinatoshea mtu ukiwa hivi unakaa kama udugu. Eh? Unakaa kama udugu. Lakini kuna zingine I don't know where they come from. I don't know where they come from. So sipendi suti kwa sababu hata sijui nitanunua wapi na hata nikinunua sitafaa tena. Okay? Sasa si shaving ni 500 pekee. Saving si 500. Siku hizi mtu anafanywa hivi. Unafanya fanywa hivi. Kwani thingoli mlikuwaga huku lini? Siku hizi shaving si 500. Motimele. Siku hizi ni 25. Jelly 25 mahali ujue 25 ni Zimmerman. Zimmerman 25. Kagemi 25. Ukiukana gũkũ Ruiru kũrauma 35 kwenda juu. 35 kwenda Ruiru ni 35 kwenda juu. Imagine. Na ujue tunanyoa tunaenda nini? Tunaenda Filarosa, Kempinski. Kempinski. Na uta imagine, alafu unajua mtu akifanya anafanywa hivi, alafu anawekwa hapa kakitu. Anawekwa hivi kakitu kwa kichwa. Niko kurathi jeli kulipada. Kuongea ukweli, kwani mnaonaga tu kama ni salon zimepanda? Ona kinyuthi hata vinyosi zilipanda. Watu waliesha kunyolewa na 100. Amekuuliza unaenda lini? Birthday iko kesho. Birthday iko kesho. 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 Tomorrow is the birthday. And tomorrow but one is there is another birthday for Chris. Chris alisema tuvae nguo gani? Hizo za Chris nitanunua Githurai. Hizo ngagura Githurai. Hizo siwezi shona. Kwani mtu anaweza shona nguo za jeans? Denim. Denim hakuna kushona. Denim ni kununua Githu pale kwa stage.